Afisa mtendaji wa kata ya Mikocheni jijini Dar es Salaam Bwana Salumu Mzaganya amelazimika kumbadilisha mkandarasi wa kuzoa taka katika kata hiyo baada ya kushindwa kuzoa taka kwa wakati, hali iliyopelekea ofisi yake kupokea malalamiko mengi kutoka kwa wananchi. Akiongea na Kurasa leo, Mzaganya amesema mara baada ya kumbadilisha mkandarasi huyo, sasa takataka zimekuwa zikizolewa kwa wakati na wananchi wameonyesha kuridhishwa kwao na mkandarasi huyo tofauti na aliyekuwepo awali.
Swala la usafi wa mazingira ni swala ambalo kweli lilikuwa na changamoto hapo kati, lakini kwa sasa tumebadilisha mkandarasi na tumemweka mkandarasi mwingine, kwa maana ya sasa taka zitaanza kuzolewa kwa wakati, na makubaliano yetu ni ilikuwa jana aanze kuzoa takataka, na tayari mkandarasi mpya yuko vizuri na akaisha cover maeneo yote ya kata, na sasa hivi ni utekelezaji unaendelea. Sasa hivi ukipita utakuta walau hali ya usafi kata ya Mikocheni inaendelea vizuri. Kulikuwa tunaona kuna haja ya kubadilisha mkandarasi kwa sababu alikuwa anazoa kwa kusuasua. Yaani siku za ratiba hafuati ratiba vizuri. Akiambiwa azoe Jumanne anakuja kuzoa Alhamis, akija Alhamis anakuja Jumamosi. Hivyo watu walikuwa wanaziweka taka zinakaa nje muda mrefu na kuleta kero na adha na magonjwa mlipuko, tukaona yana dalili ya kutokea. Hivyo tukaona kwamba hatufai, tulete mtu ambaye ataendana na ratiba ambazo tumempangia. Sasa hivi asubuhi nimetoka ofisini hapa, magari yamekuja kwa wingi na yamesambaa katika mitaa kwa maana ya kuzoa. Kwa hiyo hali ni nzuri na itaendelea kuwa nzuri. Kwa kawaida hali haiwezi kuwa nzuri kwa siku moja kwa sababu zile taka zilikuwa zina miezi mingi ambazo hazijachukuliwa. Sasa hivi zinaanza kuchukuliwa kwa kidogo kidogo mpaka zitaisha. Kwa hiyo nitarajie mwezi huu tutaendelea hali hii, lakini mpaka mwezi huu ukiisha na hali ya usafi utakuwa iko mzuri katika kata ya Mikocheni.